Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa kwanza inasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alizimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Makofi kwa ajili ya neno hili.
Amen.
Hapa tunapoona kwamba mbingu na nchi zikakamilika, tunazungumzia uumbaji wa Mungu na vyote unavyoviona. Aliviumba vyote unavyoviona. Ndani ya alivyoviumba, ukisoma zaidi kitabu hiki cha Mwanzo utaona palikuwa pana mito ya maziwa, palikuwa pana mito yenye dhahabu, palikuwa pana vitu mbalimbali, na kila unachokijua duniani vilikuwepo tayari. Na kwa nini viliwekwa tayari? Viliwekwa tayari kwa sababu alikuwa ameandaliwa mwanadamu ambaye ni wewe, wakati unakuja kuumbwa uvikute vyote viko tayari. Maana yake nini? Utakapokuja usiishi maisha ya kubangaiza, usiishi maisha ya kuteseka, usiishi maisha ambayo hayaeleweki. Uwe tayari uvikute vyote vimemalizika. Glory to God.
Amen.
Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Alikabidhiwa vyote kwamba hapa utapalima, utaishi, utamiliki. Kuna vitu viwili wanadamu au wewe unapaswa kutambua: utofauti wa kumilikishwa na utofauti wa kuishi kwenye kumilikishwa. Utofauti wa kumilikishwa na utofauti wa kuishi katika kumilikishwa, yani kudumu au kukaa pale pale ambapo ulimilikishwa. Tumeona watu wengi wamemilikishwa lakini wameshindwa kudumu katika vitu walivyomilikishwa. Are we together?
Oh yes.
Watu wengi tumemiliki vitu lakini tumeshindwa kudumu katika vile vitu. So we can see the difference between kumilikishwa na kuishi ndani ya vile ulivyomilikishwa. Tutakuwa pamoja ukielewa kwamba ni vitu vingapi ulivimiliki, leo viko wapi? Vitu vingapi ulivianzisha, leo viko wapi? Vitu vingapi ulikabidhiwa kama urithi, leo viko wapi? Kuna wengine waliachiwa majumba, waliachiwa mali, waliachiwa mabasi, waliachiwa vitu mbalimbali na wazazi, lakini wakashindwa kuvimiliki vile vitu viendelee kudumu. Watu wengi ukifikiri utajua kwamba kumiliki na kuishi ndani ya vile vitu ni vitu viwili tofauti. Na kuombea leo, ninakuombea leo, utakapomilikishwa udumu katika huko kumilikishwa.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
So Adam alimilikishwa, alipewa uhuru, alipewa mamlaka. Ukisoma Bible utaona Adam aliweza kuwapa hata wanyama majina. Hicho ni kibali kikubwa sana ambacho alipewa Adam. Alipewa mamlaka makubwa sana. Lakini baadaye Mungu akammilikisha pia mwanamke. So wakawa wanaishi katika vile vitu vyote wakimiliki. Maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha ya uhuru, maisha ya kula chochote anachokitaka, maisha ya kutumia chochote anachokitaka. Lakini adui wa uchumi nambari moja duniani ni Ibilisi. Adui wa uchumi nambari moja duniani ni Ibilisi, ambaye aliangalia amani wanaoipata, vitu wanavyovimiliki, uhuru aliopewa, mamlaka waliopewa, ni namna gani anaweza kutumia kuwa separate, ni namna gani anaweza kutumia kuwatenga na vile vitu ambavyo vipo katika himaya yao. Aliangalia kitu mojawapo, akamwona nani? Akamwona nyoka. Ibilisi ana uwezo wa kutumia chochote kunyang'anya kitu ulichomilikishwa. Ana uwezo wa kumtumia jirani, ana uwezo wa kumtumia mume au mke, ana uwezo wa kutumia wanao, ana uwezo wa kutumia kazi, ili mradi kukutoa katika kile kitu ambacho umemilikishwa au unakimiliki. Sema Jumapili ya leo.
Jumapili ya leo.
Sema Jumapili ya leo.
Jumapili ya leo.
Kila nilichokimiliki nitadumu nacho katika jina la Yesu.
Kila nilichokimiliki nitadumu nacho Katika jina la Yesu.
Akamtumia mwanamke. Mwanamke naye akaenda kwa mumewe. Wakatoka kinyume na maagizo ya Mungu. Tayari pale Mungu akawatoa katika ule uhuru waliokuwa nao. Akawanyang'anya zile thamani, akawanyang'anya zile mali, akawanyang'anya mamlaka, akawatoa katika bustani ya Eden. And from there wakaambiwa, Adam, utakula kwa jasho. Utakula kwa jasho. So mwanzo hakutakiwa kula kwa jasho. Mwanzo alitakiwa kutamka tu, kama alivyoweza kuamuru kwamba wewe mnyama, wewe utaitwa simba, wewe utaitwa nyati, wewe utaitwa hivi. Yani alitakiwa aamuru tu. Ila baada ya kutoka, shetani lengo lake amtoe katika himaya ya kuamrisha vitu, aliweza kuwatoa katika bustani ya Eden. Nini pointi yangu? Hii vita shetani anajua ukiwa na uchumi mzuri, ukiwa una uwezo wa kumiliki vitu, utakaa kwa amani. Utakaa kwa amani, utafurahia ndoa, utafurahia watoto, utafurahia kila kitu. So anataka akutoe. Ndio maana nowadays tuna watu wengi sana wamekimbilia kwa waganga kwa sababu wanataka uchumi uwe mzuri, si ndio?
Yes.
Kuna watu wamejiingiza kwenye vitu vibaya ili waweze kuwa na uchumi mzuri. Na mwisho wa siku wamekuwa wamenunuliwa na ibilisi kwa sababu ya vitu. Sema leo nakataa katika jina la Yesu.
Leo nakataa katika jina la Yesu.
Kununuliwa na ibilisi kwa ajili ya uchumi.
Kununuliwa na ibilisi Kwa ajili ya uchumi.
Baba yangu wa mbinguni amesema mwenyewe, fedha na dhahabu ni mali yake, na mimi ni mtoto wake.
Baba yangu wa mbinguni amesema mwenyewe, fedha na dhahabu ni mali yake, Na mimi ni mtoto wake.
Kupitia madhabahu hii nitamiliki uchumi ambao hautapotea.
Kupitia madhabahu hii nitamiliki uchumi ambao hautapotea.
Shangilia kwa makofi.
Oh yes.
Baada ya makosa haya ya Adam, tunakuja kuona kwa mfalme Suleiman. Suleiman wakati anapewa, anamilikishwa ufalme. Nimekwambia kuna utofauti wa kumilikishwa na kudumu katika kumiliki kwenye hicho kitu. Suleiman wakati anamilikishwa, alitambua principle, alitambua protocol. Ili niweze kudumu, ili niweze kuwa tofauti na wafalme wengine, ni nini nifanye? Hichi kiti nilichokalia wengi wamekitamani. Kama ulisoma Bible utagundua palikuwa na kaka zake walifanya mpaka sherehe, walifanya mpaka karamu, akaita na watu wakala, kwamba very soon ninakuwa mfalme. Walijiandalia kwamba kile ni kiti chao, lakini Mungu alikuwa amemteua Suleiman ndo awe mfalme. So you can see kwamba pamoja na kwamba aliteuliwa kuwa mfalme, alikuwa anajua vita alionayo ni kubwa, hatakiwi kukaa kizembe. Uadui alionao ni mkubwa, hatakiwi kukaa kizembe. Nini kitalinda ufalme wake? Nini kitampa kibali katika ufalme wake? Afanyaje ili aweze kuendelea kukua na kutengeneza empire kubwa zaidi ya baba yake? Alipanda mlimani, alipanda mlimani.
Yes.
Akachukua kondoo wa kutosha, akachukua mbuzi wa kutosha, akachukua ng'ombe wa kutosha, akachukua vitu vya kutosha, akaenda kuchinja. Maandiko yanasema alikuwa anachinja, damu zinamiminika zinashuka chini, damu za kutosha, kwa manuizi ya kwamba hii ni sadaka niloitoa kwa ajili ya ufalme huu nilionao, kwa ajili ya haya mamlaka niliyoyapata. Ninachokitaka niendelee kuwa mkubwa, niendelee kukaa katika hichi kiti. Hizi sadaka kama yupo anayeweza kuja kuzipindua, basi anitoe kwenye kiti. Do you think alitumia hela ndogo? Unahisi ilikuwa zile sadaka hazimuumi? Hao ng'ombe wote, mbuzi wote, kondoo wote kuwachinja, unafikiri hakuumia?
Lakini alijua principle ya kwamba ili aweze kudumu lazima atoe kitu kinachomuumiza ili aweze kusimama katika ulinzi wa kimungu. Sulemani mpaka leo hamwendi kushangaa jengo lake, hawalizungumzii, hayupo kwenye history. Ni kwa sababu alijua principle. Wakristo wa leo tunaishi kawaida, tunaishi kawaida mno.
Yes.
Ndio maana tunamwona Mungu kama hana uwezo. Lakini nataka nikwambie Mungu wa madhabahu hii anao uwezo wa kutajirisha watu, anao uwezo wa kuinua watu, anao uwezo wa kuwaweka watu sehemu zao nzuri.
Yes. Amina. Amina. Amen.
Lakini ni wale tu walio tayari kutii. Anasema ukitii na kuamini utakula mema ya nchi.
Ndio.
So huwezi kula mema ya nchi kama hutii, kama huamini. So if you are here, you have to believe.
Yes. Yes.
Unatakiwa uamini kile tunachokizungumza, kile tunachokwambia, kile tunachokuagiza kwa mamlaka tuliyopewa na Jehova juu ya madhabahu hii, utafanikiwa.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amina.
Queen wa Sheba alikwenda kwa Sulemani, lakini before hajaenda alisema naenda kwa mtu ambaye yuko smart kichwani, naenda kwa mtu ambaye ana maono makubwa, naenda kwa mtu ambaye ana akili nyingi, naenda kwa mtu ambaye hataki mambo madogo madogo. Let me tell you, kitendo cha kukaa na watu wakasikiliza hata stori zako, wana uwezo wa kujua uwezo wako hapa ukoje, na wao watadecide wakae na wewe au waachane na wewe kutokana na hapa.
Ndio. Ndio.
Sizungumzii elimu, sizungumzii status yako, nazungumzia uwezo wa hapa. Huo uwezo hata kama hujasoma, kuna mtu anasema huyu mtu ana kitu, huyu mtu nikikaa naye kwenye kazi yangu ana uwezo wa kunifikisha sehemu. Wewe nini kipo ndani ya kichwa chako? Kuanzia leo you have to think big.
Amina.
Fikiria makubwa kuanzia leo.
Amen.
Fikiria makubwa kuanzia leo, ili watu watakapokuona wajue una kitu ndani yako.
Amen.
Malkia wa Sheba alifanyaje? Wakati anaenda akasema, niandalieni dhahabu za kutosha. So people when they came to you, wanatakiwa waje na kitu cha thamani katika maisha yako. Hawapaswi kuja mikono mitupu. Na ndicho kibali unachoenda kuachiliwa leo.
Amina. Yes.
Watu watakapokuja waje na kitu cha thamani, wasije mikono mitupu. Wajue tukienda kwa yule, twende na proposal ambayo tutafanya naye kitu.
Amen.
Tukienda kwa yule, twende na kitu ambacho tutaanzisha pamoja.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Habari njema ni hizi.
Yes.
Malkia alivyojiandaa na dhahabu zake, akaenda akasema bado dhahabu hazitoshi, acha nimpe na zawadi ya watoto. Nini maana yake? Bado aliendelea kuinvest kwa yule ambaye yupo ana akili nyingi za ukubwa.
Amen.
Watu waje katika maisha yako, wa invest na wakae, wasiondoke, wasikimbie.
Amina. Yes. Ndio.
Msipange mipango halafu ile mipango iishie njiani.
Yes.
Na kila aliyekupigiaga simu, kila mliyekutanaga mkapanga mambo ya biashara halafu hayakwenda yakafanikiwa, leo ninafufua.
Amina.
Nasema leo ninafufua.
Amina.
Popote pale walipo, Mungu akawakumbushe.
Yes. Yes.
Akawakumbushe jina lako.
Ndio.
Akawakumbushe jina lako.
Amina.
Akawakumbushe tenda yenu. Na muende mkaianzishe.
Yes. Ndio.
Watu kutoka mbali, watu kutoka mbali wakafurike katika biashara zako, katika maono yako.
Yes. Amen.
Yamkini hauna pesa ya kuanzisha mambo, lakini unayo maono. Ninatafuta watu katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Mungu akawalete, akawalete juu ya maisha yako.
Yeah. Amen.
Utakwenda kufanikiwa.
Amina.
2024 vita ya kiuchumi tunakwenda kuishinda.
Amen.
Tunakwenda kuishinda.
Amina.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Sema Yesu.
Yes.
Yesu, Fulani, vita ya uchumi na kwenda kuishinda, na kwenda kuishinda, na kwenda kuishinda.
Yes. Vita ya uchumi na kwenda kuishinda, na kwenda kuishinda, na kwenda kuishinda.
Naweka nadhiri, naweka nadhiri, baada ya kuishinda hii vita, baada ya kuishinda hii vita, nitasimama na kazi yako, nitasimama na kazi yako, nitasimama na watumishi wako, nitasimama na yatima, nitasimama na wajane, nitasimama na wasiojiweza.
Naweka nadhiri, naweka nadhiri. Baada ya kuishinda hii vita, baada ya kushinda hii vita, nitasimama na kazi yako, nitasimama na kazi yako, nitasimama na watumishi wako, nitasimama na yatima, nitasimama na wajane,
Naweka nadhiri, kila kitakachohitaji pesa yangu nitatoa, nitatoa, nitatoa.
nitatoa, nitatoa.
Leo vita ya kiuchumi kupitia Prophet IPM na Prophet Lily IPM na kwenda kuishinda katika jina la Yesu.
Yes.
Begin to pray. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila vita iliyokuwa imekaa katika maisha yako kukuzuia kiuchumi, usifanikiwe, usiinuliwe, usisonge mbele, leo nasema kwa uwezo wa Jehova tunakwenda kuishinda, tunakwenda kuishinda. Nakata kila minyororo, nakata kila minyororo, natoka katika kila zana walizosema sitafanikiwa, mimi nitafanikiwa, uzao wangu utafanikiwa, mume wangu atafanikiwa, mke wangu atafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila kilinge kilichotumika kuniweka chini, kunizamisha, kuniweka chini kiuchumi, kiuchumi, leo natoka, natoka, natoka kwenye hicho kilinge, natoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kama vile ambavyo Malkia alienda na dhahabu kumtembelea Sulemani, Mungu akuletee watu.
Amen.
Mungu akuletee watu.
Amen.
Mungu akuletee watu kutoka mbali, sehemu mbalimbali, wenye chanzo cha fedha kitakacho kuinua hapo ulipo, kitakacho kuinua hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huduma ya Simama Mwanamke inayoongozwa na Prophetess Lilian IPM iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam inakuletea The Night of Restoration for All Women. Huu ni usiku wa urejesho wa wanawake wote. Mtumishi huyu Prophetess Lilian IPM amekuwa baraka kwa mabinti wengi na wamama. Kumbuka, huu ni usiku wa Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024. Hii si ya kukosa. Ewe mwanamke, usiku huu ni usiku wa urejesho wa nyota yako, urejesho wa ndoa yako, urejesho wa kibali chako cha biashara, urejesho wa kukubalika kimataifa, urejesho wa uzao, urejesho wa hatua zako na urejesho wa afya yako. Vyote vilivyoibiwa na kufichwa na adui vitarejeshwa usiku huu kupitia mtumishi wa Mungu Prophetess Lilian IPM. Mkesha huu utaanza saa 3 kamili za usiku hadi alfajiri. Namna ya kufika: pana magari yanayotokea mjini kuelekea Tegeta, shuka Mbuyuni, na yanayotokea Tegeta shuka Mbuyuni, uliza boda boda kwa Prophet IPM, utaletwa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu au WhatsApp namba 0769 31 99 99, au unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii @Prophetess Lily IPM. Simama Mwanamke, taifa linakutegemea. Wanawake wote mnakaribishwa.